Contribution ya Waislamu. Nyerere anakiri 1985, anakiri moyoni. Hotuba imerudiwa, imerudiwa, ikakatwa. Alipokufa ikakatwa. Juzi wameirudia tena, nadhani mwaka jana wameirudia tena, sijui wana lengo gani pa. Anasema kwa kinywa chake, nilikuwa Mkristo peke yangu. Waislamu, alikuja Dossa Azizi nyumbani. Nyumba anayozungumza ni ya Mshume Kiyate, hana nyumba. Dossa Azizi alinijia akanambia, Julius, wazee wanakuita. Nimeenda nyumbani kwa mzee Jumbe Tambaza, nikakuta kweli wazee wananisubiri, wazee wa Kiislamu watupu, nyumbani kwa mzee Jumbe Tambaza. Wakanambia, tumekuita Nyerere, mtoto wetu, tumeona hali si nzuri, tufanye dua. Wazee wakapiga dua. Nyerere alichosema, wakasoma Qur'ani. Nyie hata mkisoma Wasila Tushafi angeona mnasoma Qur'ani. Wakasoma Qur'ani, wakanambia tumemaliza, nenda. Nafika nyumbani usiku, anakuja Dossa Azizi, anasema mzee Ramia anakuita Bagamoyo, kesho nakupitia na gari safari Bagamoyo. Pakachimbwa shimo kubwa, akachinjwa kondoo, nikaambiwa ruka. Baada ya kufungishwa saumu, anasema nikaruka. Mzee Ramia akasema Mwingereza amekwisha. Waislamu walitoa nafsi zao, Waislamu walitoa mali zao, walisacrifice majumba yao kuyafanya ofisi ya TANU. Baada ya uhuru, Tanzania imewasaliti Waislamu. Waislamu wanaminyana kama hivi tunavyopitishiana kofia. Alhamdulillah, mambo yetu yanaenda kwa mkwamo mkubwa, yanakwenda. Serikali inachukua billions of money inawapa Wakristo. Mwaka 1952 Nyerere akisomesha Pugu Sekondari, aliendewa pale Pugu Secondary School na Joseph Kasella Bantu. Alimwendea Nyerere kumtambulisha kwa wazee wa Dar es Salaam, kwa sababu wazee wa Dar es Salaam tayari wana chama cha siasa, chama cha Taa wanacho, na ofisi ya Lumumba ndo ofisi yao New Street. Nyerere ameondoka kwenda Scotland, Edinburgh, akiwa mwalimu wa Santa Mary Tabora. Ameacha Tabora chama cha Taa kikiongozwa na wazee kina Maulidi Kivuruga, kina Hamisi Nyanya, kina Mzee Chamng'anda Usingizi. Akaenda Edinburgh kusoma. Alivyorudi hakurudi Tabora, alikuja Dar es Salaam kusomesha Pugu. Joseph Kasella Bantu akakumbuka yuko mwanachama wa Taa, hajui kama chama cha Taa kipo Dar es Salaam. Akamfata Nyerere Pugu Secondary School, akamleta kwa wazee wa Taa kumtambulisha. Nyerere akawakuta wazee ofisini, kina Mzee Mshume Kiyate, Jumbe Tambaza, Haidari Mwinyimvua, Suleiman Takadiri. Wakampokea mtoto wao Mkristu Mkatoliki kutoka Butiama, Musoma. Nyerere ana kaptura. Kwa wazee wale, we uko uchi, Haidari Mwenyimvua akampima suruali, Mshume Kiyate akalipia suruali tatu. Tangu hapo Nyerere akawa mtoto wa Waislamu. Mzee Mshume Kiyate akatoa nyumba yake nzima Nyerere akae. Na mzee Mshume Kiyate mfanyabiashara wa samaki feri, kila mwezi akitoa senti zake kumlipa mshahara Nyerere. Kiasi cha hela ile ukipewa wewe unaongeza kidogo, unajenga nyumba Kariakoo. Mzee Mshume Kiyate wakamlea Nyerere, Waislamu wakamlea Nyerere. Kule kwetu Tabora walimwachia nyumba za kukaa kina Amina binti Chande, kina Ramadhan Singo ndio mabodyguard, kina Jafari Idi wapishi, na wanaapishwa msikitini hawatomdhuru Nyerere. Na hapa walai bilai sintomwekea sumu kwenye chakula. Jafari Kasongo ndio shushushu wake, kabla hajaenda mahala atatangulia Jafari Kasongo. Tabora kwetu, gari atakayopanda pale Tabora atapanda gari ya Bilali Rehani wa Ikera. Pote nikikutajia hukuti jina la Mkristo, ila wachache kina John Rupia, kina Vedastus Kiaruzi, wachache. Maisha yote ya Nyerere na harakati zote za uhuru, Dar es Salaam hapa gari ya kwanza kutoa tano, mtu anatoa gari yake kuipa tano ni marehemu Dosa Azizi, watoto wa Mtoni kwa Azizi Ali. Dosa Azizi anasema gari hii Nyerere utatumia, anampa gari yake. Leo Waislamu Tanzania tunasema kama alivyosema Amerigo Bonasera, Tanzania imesaliti Waislamu. Tanzania imewasaliti Waislamu. Nyerere anakwenda Lindi kufungua ofisi ya tano. Wakristo wamemtupa, hawashirikiani naye. Tahamak kesho Jumapili, wanachama watano Waislamu watupu Lindi ndo wanakumbushana kesho Jumapili rais wa tano anatakiwa kwenda kuswali kanisani, usalama wake utakuwaje? Nataka Waislamu waelewe mambo haya. Wanaojadili usalama wa Mkristu ni Waislamu. Anakokwenda kuswali ni kwa Wakristu wenzie, usalama wake wanajadili Waislamu. Vipi usalama wake ndani ya kanisa Katoliki? Kwa maana Wakristo wenzake wamemtupa. Wazee watano Lindi wanampa vijana wawili, Yusufu Chembera na Salum Rashid Salum Mpunga. Mtakaa nyuma yake, wanauliza mashehe. Yusuf Chembera, Rashid Salum Mpunga wanauliza mashehe, shehe, tutamlinda huku nje, tuko nyuma ya mgongo kweli? Akiingia kanisani wanatafuta fatwa, fikhi imekaaje? Akiingia shehe anasema ingieni naye, ingieni naye, usalama wake uko kwetu. Askofu wa siku hiyo anashangaa Nyerere anaingia Nyuma yake kuna kanzu na kofia hizi mbili hazicheki na mtu, mpaka anafika kule kula kile kimkate chao, analishwa. Sasa misa imekwisha, wanaume hawacheki na mtu, wanamtoa kumrudisha ofisi ya tano. Baada ya uhuru mwaka 64, Yusuf Chembera na Rashid Salum Mpunga, Nyerere aliwatia kizuizini mwaka mmoja na miezi 9. Tanzania, swalu ala nabi. Tanzania imewasaliti Waislamu kama Amerika ilivyomsaliti Amerigo Bonasera. Tuko wote? Yako haya masala ya sasa Dar es Salaam mnayajua zaidi. Mambo ya NECTA yamezungumzwa sana na mpaka sasa bado yanazungumzwa sana. NECTA, watoto wanafanya mtihani, wakifanya mtihani wanakwenda walimu kusaisha, wakisaisha wakaorodhesha yale matokeo, huyaacha barazani na wote huambiwa nendeni, ondokeni, huondoka. Wakishaondoka, kumbe siku zote hatujui liko baraza jingine la watu wachache inaitwa kamati ya kutunuku. Kutunuku ni Kiswahili, akatunukiwa tuzo, akatunukiwa cheti. Sasa iko kamati ya kutunuku. Kamati ya kutunuku sasa hukaa kuamua bila kujali matokeo, nani afaulu, nani asifaulu. Na ndani ya kamati hiyo yuko mtu maalum wa kanisa wa kulinda maslahi ya Wakristo. Sasa hawa vijana wanaohangaika kufanya hii mitihani, kusoma kwa koroboi, mwisho hukaa watu wakisimamiwa na kanisa huamua huyu wa division 4 aende Mkristo, wa division 1 afeli Muislamu. Hawatizami tena masaisho. Huyu kapata 85 apate C, wa 85 Mkristo apate A.
Kuna muhadhara kwa Sheikh Ilunga. Kuna Sheikh Ilunga hapo muhadhara.
Watoto wetu wanauza karanga, wanafukuzana na migambo, wanapanga biashara barabarani. Kumbe mle wako vijana wana akili ya kupata division 1 ya kwenda chuo kikuu. Kamati ya kutunuku imewanyima nafasi. Tanzania imewasaliti Waislamu. Waislamu wa Tanzania wanalipa kodi, walipaji kodi wakubwa kuliko Wakristo. Kwa nini? Katika wafanyabiashara wakubwa watano, nilikuwa naongea na meneja wa NBC, walileta semina ya mambo ya Islamic Window, Islamic Bank. Meneja wa NBC katika semina ile, alikuja ndugu yetu mmoja kutupa semina ile. Tunakula chakula, waliandaa chakula. Anasema nataka nikuambieni Waislamu, katika matajiri watano Tanzania ambao siku wakifunga account katika mabenki yetu, benki nyingi zitakufa. Wakisema hela zetu hatupeleki tena kwenu, benki nyingi Tanzania zitakufa. Wako watano, wote Waislamu.
Na ndo walipa kodi wakubwa ukiacha mashirika ya wafanya biashara binafsi peke yao wanachangia pato la taifa kwa 17%. Na katika hao watano, wane wanafanya biashara za vyakula. Juzi imetoka ripoti katika matajiri 10 Afrika, mmoja yuko Tanzania na Muislamu mwenzetu. In Africa walipa kodi wakubwa sana. Kodi ile ikishalipwa hairudi kwa Waislamu. Kodi ile inakwenda kuimarisha Ukristo, kuimarisha taasisi za Kikristo, inakwenda kuimarisha mfumo Kristo. Mfumo Kristo Tanzania unapata nguvu kwa kodi za Waislamu. Waislamu wanaminyana kama hivi tunavyopitishiana kofia. Alhamdulillah, mambo yetu yanaenda kwa mkwamo mkubwa, yanakwenda. Serikali inachukua billions of money inawapa Wakristo. Contribution ya Waislamu. Nyerere anakiri 1985, anakiri moyoni. Hotuba imerudiwa, imerudiwa, ikakatwa. Alipokufa ikakatwa. Juzi wameirudia tena, nadhani mwaka jana wameirudia tena, sijui wana lengo gani pa. Anasema kwa kinywa chake, nilikuwa Mkristo peke yangu. Waislamu, alikuja Dossa Azizi nyumbani. Nyumba anayozungumza ni ya Mshume Kiyate, hana nyumba. Dossa Azizi alinijia akanambia, Julius, wazee wanakuita. Nimeenda nyumbani kwa mzee Jumbe Tambaza, nikakuta kweli wazee wananisubiri, wazee wa Kiislamu watupu, nyumbani kwa mzee Jumbe Tambaza. Wakanambia, tumekuita Nyerere, mtoto wetu, tumeona hali si nzuri, tufanye dua. Wazee wakapiga dua. Nyerere alichosema, wakasoma Qur'ani. Nyie hata mkisoma Wasila Tushafi angeona mnasoma Qur'ani. Wakasoma Qur'ani, wakanambia tumemaliza, nenda. Nafika nyumbani usiku, anakuja Dossa Azizi, anasema mzee Ramia anakuita Bagamoyo, kesho nakupitia na gari safari Bagamoyo. Pakachimbwa shimo kubwa, akachinjwa kondoo, nikaambiwa ruka, baada ya kufungishwa saumu. Anasema nikaruka, mzee Ramia akasema Mwingereza amekwisha. Waislamu walitoa nafsi zao, Waislamu walitoa mali zao, walisacrifice majumba yao kuyafanya ofisi ya TANU. Baada ya uhuru, Tanzania imewasaliti Waislamu kama alivyosalitiwa Amerigo Bonasera na serikali yake ya Amerika. Leo Waislamu hawajulikani hata kama wapo, serikali haijui kama wapo. Leo Ijumaa saa 8 kamili mtihani wa form 4 unaanza. Kwa Dar es Salaam mnaweza mkazugwa akili. Muislamu wa Kigoma saizi hatibu hajapanda Kigoma. Kigoma hatibu hajapanda bado. Mtoto anatakiwa kwenda kufanya mtihani saa 8. Kigoma kwetu saa 8 hatibu ndo anamaliza hotuba ya kwanza. Yule naye mtoto ana fursa ya kwenda Ijumaa. Manake wapanga ratiba hawajui hata kama nyi mpo.
Hata kama nyinyi mna Ijumaa, baada ya yote kuyafanya, kujitolea nafsi mlikojitolea yote, bado serikali haijui hata kama ninyi mpo. Waziri wa elimu kaitisha kikao cha wakuu wa shule Ijumaa, kinafanyika mumu. Wanamwambia leo Idi, siku ya Idi, Idi al-Fitri. Mheshimiwa, leo Idi al-Fitri watu wanaswali Idi, anasema potelea mbali. Limetokea mwaka huu. Watu wa semina ya sensa wamefanya semina mpaka siku ya Idi, na Waislamu wanasema kesho Idi tuje semina ya sensa. Anasema lazima mje, shedo imepangwa haivunjwi. Siku ya Idi semina ya sensa ya juzi, sio 2002, ya juzi Ijumaa. Waislamu sisi tunaweza hamna kuswali Idi, semina inaendelea, hamna time. Waislamu wakawa kwenye mtihani. Nisikilizeni, kwenye mtihani wako Waislamu hawakuswali Idi, walikwenda kwenye semina ya sensa, wamekaa wanamsubiri muwezeshaji. Muwezeshaji anayemsubiri hatokei mpaka saa 4. Muwezeshaji anakuja saa 4, anawacheka. Leo sikukuu bwana, nendeni mkale sikukuu. Nilidhani hamji na mna bahati, kumbe nyi wajanja, msingekuja tungewafuta Waislamu wote kwenye sensa, wakabaki Wakristo. Kumbe nyi wajanja mtaendelea, nendeni mkale sikukuu, swala zaidi zimepita. Angalia wanavodhihakiwa, wanavodhalilishwa Waislamu. Baba zao, babu zao, wengine imekuwa sababu ya umaskini mpaka leo. Dossa Azizi amekufa Mlandege, hana hata viatu vya kuvaa. Amewarithisha nini watoto wake? Wamerithi umaskini, ameambukiza umaskini. Dossa Azizi, kwa nini familia yake wamefikwa na haya? Baba alisacrifice kwa ajili ya Tanzania. Naeleweka? Toa gari, toa nyumba, toa mapesa, toa nini kwa ajili ya Tanzania. Watoto wa Dossa Azizi inawezekana hata sekondari hawakufika. Watoto wa Wakristo walioungana na wakoloni, wao na wakoloni likawa ni jambo hili, ndio leo wanatesa. Ukiona matokeo ni Santa Joseph ya tesa, Santa Peters ya tesa, Santa nini ya tesa. Watoto walioshirikiana na wakoloni wakawadhalilisha Waislamu. Waislamu wakasimama wakakusanya nguvu zao kupigania uhuru wao, wakaupata. Waislamu walioiamini Tanzania wakatoa nafsi zao kwa ajili ya Tanzania, wakatoa mali zao kwa ajili ya Tanzania. Hayo walioyatoa kwa ajili ya Tanzania, pima walichokipata Waislamu leo kama matunda yao ya uhuru. Tanzania ikawasaliti Waislamu. Ninyi mkisema Yesu sio Mungu, Dibagula amefungwa Morogoro, eh? Dar es Salaam msingeandamana asingetoka. Yesu sio Mungu. Wao wakisema Yesu ni Mungu ni sawa, ni sawa. Hakuna anayekwenda. Hawana nafasi ya kuhubiri dini yao, hawana nafasi.
Waislamu wanaishi kama watu wa daraja la nne, daraja la tano katika nchi ambayo kwa sehemu kubwa wamesacrifice. Hali yetu leo ni hii. Mwanza kumechanwa msaafu, mlokole mmoja kachana pakatoka kizaazaa, serikali ikamdaka yule aliyechana ikamlinda. Waislamu Mwanza wakapigwa mabomu ya machozi, wakati wa rumande wengi sana. Siku ya pili alochana Qur'ani akasindikizwa na gari mpaka nyumbani kwake akaachiwa. Waislamu wako rumande, mabomu yamepigwa, wengine wagonjwa mpaka leo, kina mzee Musa aliyechana Qur'ani amelindwa, kasindikizwa mpaka kwa mkewe, kaachiwa. Waliosimama kutetea Qur'ani wamo ndani. Ndiyo hali ya leo ya Waislamu.